Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Jaji Mkuu wa Tanzania, Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais TAMISEMI, Katibu Kiongozi na viongozi wote mlioko hapa. Mheshimiwa Rais, nakushukuru pia kwa fursa hii ya kuzungumza na umma huu ulioko mbele yako. Nami nianze kwa kuwapongeza sana wale ambao mmeaminiwa na Mheshimiwa Rais katika nafasi mbalimbali ambazo leo mmeapa hapa mbele yake na mmeapa mbele za Mungu, lakini mbele zake yeye kama kiongozi ambaye amewaamini kwa dhamana mbalimbali. Mheshimiwa Rais, mimi ninalo moja tu. Waheshimiwa wakuu wa mikoa ambao mmeapa, lakini na ambao mko hapa mmekuja kushuhudia wenzenu wakiapa, Bunge litaendelea kuwapa ushirikiano kama siku zote ambavyo limekuwa likiwapa ushirikiano, lakini jambo ambalo tunalitarajia zaidi kutoka kwenu limeshasemwa sana, lakini na mimi nilisisitize, sisi kama bunge tunategemea sana matokeo ya sensa ya tarehe 23 mwezi wa 8 2022 ili tuweze kuishauri vizuri serikali kwenye mipango yake ya kuwaletea maendeleo wananchi, lakini ili pia tuweze kuisimamia serikali katika hiyo mipango yake ambayo imejipanga kwa ajili ya kuwaletea maendeleo wananchi. Jambo hilo litakuwa ni gumu sana ikiwa hatutapata takwimu zilizo sahihi. Na kwenye hili, waheshimiwa wakuu wa mikoa, kama waziri alivyosema hapa kwamba mtajipanga vizuri, sisi kama bunge tunawatarajia kwamba mwisho wa zoezi la sensa mtatusaidia kupata takwimu zilizo sahihi ili tuweze kuishauri serikali namna ya kupanga vizuri maendeleo yaende wapi, kwa sababu watu ni wengi zaidi, na lipi lifanywe wapi, kwa sababu sensa hii sio sensa ya kawaida, ni sensa ya watu na makazi, lakini pia inatazama maendeleo yaliyoko katika maeneo mbalimbali. Kwa hiyo tunaamini kwamba matokeo ya sensa hii italisaidia bunge kuweza kufanya shughuli zake za kuisimamia na kuishauri serikali kwa ukamilifu. Tunawategemea sana na tunaamini mtayafanya yale ambayo mmeapa hapa na wengine mlisha hapo huko nyuma. Tunawatakia kila laheri katika utekelezaji wa majukumu yenu. Mheshimiwa Rais, ninakushukuru kwa fursa hii ya kuzungumza na umma huu. Asante sana.